Basi bana, mashabiki wamemjia juu Zuchu na kifua chake, lakini hili ni Mike kulizungumza pia. Unajua bana, mambo mengine mtu aikane sawa. Tuna sababu pia ya Hot Chamber kuisogeza hii story kwako. Ni kwa sababu nimegundua hili jambo ni Mike kulizungumza, but this time around pia mashabiki wameanza kuja nalo kasi. Bahati iliyoje pia ni kwamba Zuchu amejibu kwenye hizi jumbe za mashabiki, na yeye Zuchu bana, jibu lake sio poa, sio poa. Asante sana ewe ambaye unaitazama Hot Chamber like now, unaweza pia kuendelea kuwa na mimi kwa maana ya ukitamani kuwa sehemu ya mjadala huu unaweza kuniandikia ujumbe pia kupitia sehemu ya maoni hapo down imeandikwa comment, click then twende sawa ndugu. Mie naitwa Samba, sema leo niko na bafua yangu, niko na mafua fulani hivi ya kwenda kabisa, sio poa, lakini I think tunaelewana, tuna sound good na tunasikilizana poa tu. Ikifikia sehemu yametuzidia basi tuta switch off, lakini kwa sababu bado tuko hai na Hot Chamber tumeahidi na tunatekeleza, why not? Bandugu, feel at home, na nimekuruhusu pia kuwa sehemu ya mjadala huu kwa kuniandikia ujumbe kupitia press ya maoni hapo down, mimi umeandikwa comment, click then tutakuwa tunaenda sawa tu. In case unataka kuwa mtu wa kwanza kupata stories zetu Hot Chamber, basi make sure press imeandikwa subscribe na press imeandikwa notification, una turn on hiyo kengele. Hapo bwana hautahadisiwa chochote kutokea Hot Chamber. Wewe mwenyewe utakuwa wa kwanza kutusikiliza na kupata stories za celebrity wako, master wako bana unaowaaminia hapa Bongo. Utakuwa wa kwanza, niamini mimi. Yaani hautakuwa mkia mkia. CEO Amida kutokea Zanzibari, wanangu kutokea Tanzania. Mnaitazama Hot Chamber, mimi nasikia raha sana kuona mpo karibu na mimi vile mna support, si ndio? Tuna supportiana. Huyu hapa ni Zuchu na leo tuko na kifua. Bana, unajua siku kadhaa zilizopita bana, Diamond Platnumz alieleza kwamba moja kati ya kiungo cha kwenye mwili wa Zuchu kinachomchanganya hivi ni kiungo eh? Kiungo hiki kiungo moja kati ya sehemu ya mwili wa Zuchu ambayo inamchanganya sana Simba, Diamond alisema ni kifua cha Zuhura. So mimi nikawa nimeuliza swali ambalo ningetamani hata mashabiki nyinyi tuweze kushare wakati nawasomea jumbe za hawa mashabiki leo waliowasha moto kuhusiana na hiki kifua cha Zuchu. Hayo mimi yanihusu, mimi nafikisha ujumbe bana. Kuna baadhi ya watu waliwahi kuzungumza pia na wakaeleza good meaning, sijui niseme hivyo kwa maana nzuri, yani maana halisi nzuri, maana ambayo imebeba upendo ya kweli. Sijui kama unanielewa mtazamaji. Watu wanasema mpende mtu for no reason, na nikasema itakuwaje siku kifua hiki cha Zuhura kitakapobadilika? Kama wewe ni mtoto wa kiume unaitazama Hot Chamber, nisikilize tu kwenye hili. Moja kati ya sehemu ambayo hutaki kudanganyika nayo kwa mtoto wa kike na ikakuchanganya na ukajikuta unataka mpaka kumuoa, basi ni sehemu ya kifua. Hii sehemu hubadilika mara nyingi. So leo tunaona ni hiyo saa 6 maybe saa 8. Itakuwaje kesho itakapokuwa saa 12? Kwa sababu wao wanawake hujifungua, hunyonyesha. So unataka iweje? Na hizi sehemu sometimes wataalamu wanasema kadri inavyokuwa ina sijui nisemaje, najikuta kama nataka kuwa mtaalamu hivi wa mambo ya kimahusiano, but not, hii sio lengo langu. Yani najikuta mpaka jamani, sijui nisemaje, sio kesi. Hii ni sehemu ambayo wataalamu wanasema endapo itashikwa sana pia hubadilika. Baadhi ya wanawake mnaelewa, huwa mnaangalia vifua vya watoto mnasema kifua siku hizi unachezewa. Sijui mimi sielewi bana, niache hayo, nitajikuta nachanganya mambo hapa na ushahidi sina. Huu ni ujumbe wa shabiki mmoja aliyeamua kuuandika na kwenda kwa Zuchu. Nafikiri alikuwa anatoa kama ushauri huyu. And ndo jumbe ambao unatembea sana Instagram. Nimekuambia kwa bahati iliyo nzuri ni kwamba Zuchu pia akajibu. Kwa hiyo kila kitu utakisikiliza hapa Hot Chamber, hatuachi kitu hapa. Huyu dada anaitwa Belintendi Official. Yani kama unataka kucheki ujumbe live kupitia kwenye Instagram yake, utaenda utaandika Belintendi kwa maana ya BALYNTENDY alafu official, official ya O F F I C I A L. So kama utataka kulithibitisha hilo utapita kwenye hilo jina. Ukiandika hivyo utaona ujumbe wa dada pale Instagram, anaitwa Berry Ntendi. Kama nimekosea kulitamka basi spelling zake ni B A L Y N T E N D Y, Official mwisho ameandika, naomba mwambie Diamond Platnumz awe anayatumia vizuri, anamaanisha kifua cha Zuchu. Sasa huyu shabiki ambaye alimgusa pabaya Zuchu na Zuchu kaja kumjibu kwa hasira akisema ukitazama vizuri sasa hivi, hii ni jumbe moja niliyoichagua kati ya nyingi zinazohusu kifua cha Zuchu. Sasa anasema ukitazama vizuri kifua chako, sehemu moja ya ziwa lako tayari ni saa 6 na sehemu nyingine tayari ni, anasema ni ndala za Gigmani. Da? I don't know anamaanisha nini kusema ndala za Gigmani, lakini najitahidi tu kupunguza ukali wa maneno kwa sababu kuna sehemu zingine kaandika maneno makali sana. Zuchu amekuja kumjibu akisema ni kujuze tu kwamba Zuchu amemwambia hivi, ndala where suffering from hate disease slow die. Amesema die slow. Huyo ni Zuchu. Sasa sitofafanua chochote kwenye haya majibu wala kwenye jumbe la huyu shabiki. Kazi unayo, kazi ni kwako. Asante and ciao.